Habari za leo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Mimi ni Baruan Muhuza.
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Tunaanza na muktasari kama ilivyo kawaida.
Watu wasiotutakia mema walisema zimefutiliwa mbali, zimefyekelewa mbali.
Benki ya Dunia yaipatia Tanzania shilingi bilioni 680 za miradi ya maendeleo.
Benki wanafanya hiyo kazi kuingiza kwenye akaunti za wanachama.
Hatimaye wakulima wa korosho waanza kulipwa, zoezi kuendelea kwa juma zima.
Katika mapambano hayo yaliyochukua zaidi ya dakika 45, majambazi wote waliuawa.
Watuhumiwa 7 wa ujambazi wauawa huko Mwanza, silaha mbalimbali zakamatwa.
Ni ajali ya kawaida ambayo inaweza kujitokeza katika mapambano.
Na Tanzania yapoteza mwanajeshi mmoja kati ya walinda amani 7 waliouawa DRC. Naam, karibu na kukumbusha tu unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kuipata. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii nikiwa na maana Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi.
Na tuanzie hapa Dar es Salaam ambako Benki ya Dunia imeridhia kuipatia Tanzania zaidi ya shilingi bilioni 680 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya elimu na kuahidi kuendelea kufadhili miradi mbalimbali ya maendeleo nchini yenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 13. Hayo yamebainishwa na makamu wa rais wa Benki ya Dunia kanda ya Afrika Dr. Hafiz Ghanim alipokutana na Rais Dr. John Magufuli hii leo Ikulu jijini Dar es Salaam. Na taarifa zaidi anayo Raymond Nyamwihula.
Rais Magufuli amekutana na ujumbe wa Benki ya Dunia ambao umeeleza kuridhishwa na namna Tanzania inavyoimarisha uchumi, inavyokabiliana na rushwa na kuimarisha huduma za kijamii. Awali ya yote, Rais Magufuli akaishukuru Benki ya Dunia kwa ushirikiano na uhusiano mzuri na Tanzania.
Hata zile bilioni dola milioni 300 ambazo watu wasiotutakia mema walisema zimefutiliwa mbali, zimefyekelewa mbali, hakuna lolote. Yeye amesema hizo fedha zipo na tutapewa, na ni lazima zitolewe kwa elimu kwa watoto wetu wote kama ambavyo tumekuwa tukitoa kwa wanaume na wasichana, yani boys and girls, wote wapate elimu.
Fedha hizo shilingi bilioni 680 zinaenda kutumika katika kuongeza ubora wa elimu ya sekondari kwa kujenga vyumba vya madarasa, mabweni, maabara, nyumba za watumishi na kununua vifaa vya kufundishia. Na kutokana na hilo, Rais Magufuli anasema Benki ya Dunia imeonyesha ni kwa kiasi gani ni mshirika wa maendeleo.
Amekuja kututhibitishia kwamba yeye hawawezi wakaiacha Tanzania, na ndio maana wametoa hizi bilioni 5.2 dola za Kimarekani ambazo ukizikonvert kwenye mashilingi ni matrilioni na matrilioni ya shilingi. Kwa hiyo tunashukuru na mahusiano yetu ni mazuri na yataendelea kuwa mazuri.
Baadhi ya mawaziri wakazungumzia ufadhili wa Benki ya Dunia katika miradi mbalimbali hapa nchini.
Benki ya Dunia inatusaidia katika mradi mkubwa sana wa maboresho katika mahakama. Imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa mahakama kuu katika mikoa yote ambayo sasa haina mahakama kuu, lakini pia imetusaidia katika ujenzi wa majengo ya mahakama za wilaya na mahakama za mwanzo.
Mradi wa BRT huu ambao umekamilika unafanya kazi sasa hivi kwa ufanisi mkubwa, na mradi mwingine wa BRT phase 2 unaofuatia, hela zote hizi ni za mkopo wenye masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye miradi ya miundombinu kwa kiasi kikubwa sana hela nyingi tunaipata kutoka Benki ya Dunia.
World Bank imetupatia zaidi ya shilingi milioni 311 ambayo tunatumia kwa ajili ya kuboresha huduma za afya ya msingi, na kati ya vituo vya afya 350 ambavyo vinajengwa, kwa hiyo vituo vya 100 vya afya vinajengwa kwa kutumia fedha ya World Bank.
Wengine walioshuhudia mazungumzo kati ya Rais Magufuli na makamu wa rais wa Benki ya Dunia ni Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako na mwakilishi wa Benki ya Dunia hapa nchini Bella Bird.
Hatimaye baadhi ya wakulima wa korosho wameanza kulipwa hii leo baada ya kukamilika kwa zoezi la uhakiki, ambapo jumla ya wakulima wa vyama vya msingi 35 wameingiziwa malipo yao katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma. Pamoja na kuanza kwa kufanya malipo hayo, serikali imetaifisha takriban magunia 150 ya korosho ghafi zilizokamatwa zikiingizwa nchini kinyemela kutoka nchi jirani ya Msumbiji. Ahmed Abdalla anaeleza zaidi.
Taarifa ya wakulima wa korosho kuanza kulipwa fedha zao imetolewa mkoani Mtwara na Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga, ambaye amepiga kambi mkoani humo kufuatilia zoezi la uhakiki na malipo ya wakulima.
Na mpaka sasa hivi nafikiri benki wanafanya hiyo kazi kuingiza kwenye akaunti za wanachama, lakini pengine mpaka hadi kesho asubuhi tutaweza kujua ni wananchi wangapi au wakulima wangapi watakuwa tayari wameshaingiziwa fedha zao kuanzia hii leo. Kwa hilo ndio jambo ambalo tumelifanya ambalo ni kubwa na ambalo linaendelea. Bado uhakiki unaendelea, tuna makundi kadhaa ambayo yapo yanaendelea kuhakiki vyama vingine, kwa sababu zoezi hili ni endelevu na tunataka kwamba tumejiwekea malengo kwamba mpaka kufikia Ijumaa ya wiki ijayo basi mikoa hii ya kusini tuwe tumeshamaliza vyama vyote na wananchi wote ambao tayari korosho tumeshaikusanya basi tuwe tumeshawalipa hizo fedha zao.
Wakati serikali ikiwa katika mchakato wa kuwalipa wakulima, wapo baadhi yao wanaoingiza korosho kinyemela nchini kutoka Msumbiji na mpaka sasa wamekamata magunia 150. Hapa anatoa onyo kali kwa wahusika.
Zote tutakazozikamata, cha kwanza ni kuzitaifisha, kwa sababu zimeingizwa nchini kisivyo kihalali, na kuna utaratibu kabisa na makubaliano ya kimataifa ya nchi mbalimbali kwamba ni utaratibu gani utumike unapotaka kuingiza au kuexport bidhaa zinazotokana na mazao ya kilimo. Kuna utaratibu upo, hawakufuata taratibu. Kwa hiyo zile tutataifisha zote, na zile ambazo zitajitokeza tena tutataifisha. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini ya pili, tutawachukulia hatua za kisheria wale wote waliohusika katika kuhakikisha kwamba wamekamatwa na hizo korosho ambazo ni kinyume na utaratibu.
Jijini Dar es Salaam, chama cha wananchi CUF kimeunga mkono uamuzi wa serikali kununua korosho ghafi za wakulima, lakini kinasema umefika wakati sasa kwa serikali kuangalia namna ya kuanzisha viwanda vya ubanguaji wa zao hilo.
Ipo haja ya serikali kukiendeleza chuo cha kilimo na liendele ili kiweze kufanya utafiti wa kutosha, isiwe tu korosho, tuone pia namna gani mfumo mzima wa tunda la korosho, bibo korosho na linasaidia katika kupatia pato la taifa kwa kujenga viwanda ambavyo wakulima watanufaika kupitia zao la korosho.
Malipo yanayofanywa kwa wakulima ni ya shilingi 3,300 kwa kilo moja ya korosho ghafi kama ilivyoelekezwa na Rais Dr. John Magufuli, ambaye alisema ni dhamira ya serikali kuona wakulima wananufaika na kilimo hicho.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Daktari Hussein Mwinyi amesema zoezi la ushirikiano imara baina ya vikosi vya ulinzi na usalama vya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki limefanikiwa kwa kiwango kikubwa kutokana na maudhui yaliyokusudiwa ikiwemo mapambano dhidi ya ugaidi na uharamia kufanyiwa kazi kwa vitendo. Amesema hayo wakati wa kufunga zoezi hilo lililodumu kwa takriban wiki mbili iliyofanyika katika kata ya Mlingano wilayani Muheza mkoani Tanga. Mariam Shedafa anaeleza zaidi.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi amesema kuwa katika zoezi hilo la ushirikiano imara ambalo limeshirikisha vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambavyo ni Jeshi la Wananchi, Polisi, Zimamoto, Uhamiaji na Usalama limefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwani wamejiimarisha kwa vitendo, huku Waziri wa Ulinzi nchini Kenya Raychelle Omamo kusema kuwa amefurahishwa kuona wanawake wengi wameshiriki.
Wamefanikiwa sana kuweza kutengeneza scenario za namna hiyo na kuzifanyia mazoezi. Kwa hivyo tunaamini baada ya zoezi hii ni kwamba majeshi yetu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yatakuwa imara zaidi.
I would like these events to continue, and I'm delighted to see that there are more women in these contingents this time.
Napenda zoezi hili liendelee Na pia nimefurahi kuona wanawake wengi wameshiriki wakati huu. Hivyo majeshi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yazidi kujiimarisha, na ningependa nione sura za wanawake wengine wakishiriki katika mazoezi haya muhimu.
Men participating in these important exercises.
Mkuu wa Jeshi la Wananchi Tanzania Jenerali Venance Mabeyo amesema zoezi hilo limepelekea wanajeshi kufahamiana na kushikamana miongoni mwao ili kuweza kukabiliana na uhalifu.
Sasa msipokuwa na ushirikiano, inawezekana mkaangamia kabla hamjatekeleza. Lakini katika swala la disaster management linahitaji vile vile mshikamano mkubwa, kwa sababu majanga haya yanatofautiana, na yanapotofautiana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ina maana kwamba mnahitaji mshikamano na ushirikiano mkubwa.
Mazoezi hayo kwa mwaka 2019 yanatarajiwa kufanyika huko nchini Uganda. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, AzamNews.
Naam, na kwa wakati huu tutarejea baada ya muda mfupi na kukumbusha tu kwamba hii ni AzamNews. Mimi ni Baruan Muhuza na mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa. Bunge laahirishwa Dodoma huku serikali ikisisitiza kuendelea kuwapigania wananchi wake. Na huko Uingereza, mawaziri waandamizi wakilinda kibarua cha waziri wao mkuu Theresa May.
Na bado angali nasi katika AzamNews. Watu 7 wanaotuhumiwa kuwa ni majambazi wameuawa kwenye majibizano ya risasi kati yao na polisi katika mtaa wa Ihushi, kata ya Kishiri jijini Mwanza, ambako katika tukio hilo polisi pia wamekamata bunduki 2 za kivita, magazine 3 na risasi 74. Innocent Alois anaeleza zaidi.
Mapema asubuhi, wananchi wa kata ya Kishiri wakikusanya miili ya watu waliouawa kwenye majibizano ya risasi na askari wa jeshi la polisi. Usiku uliopita mtaa huu wa Ihushi uligeuka uwanja wa vita kwa takriban dakika 45, wakati askari wakifuatilia nyendo za watuhumiwa waliotajwa na mwenzao aliyotiwa nguvuni akijaribu kufanya uhalifu kwenye maduka ya miamala ya fedha Buzuruga.
Fanya mahojiano ya kina ambayo ilituchukua takriban masaa 4, alikiri kuhusika au kujihusisha na matukio mbalimbali ya ujambazi ndani na mkoa wa Mwanza, na kuwa wenzake waliokuwa wamemtuma wapo katika mlima uliopo maeneo ya shule ya msingi Kishiri ambapo wameweka kambi ya muda.
Kamanda wa polisi Jonathan Shana aliyeambatana na mkuu wa mkoa John Mongella anasema mtuhumiwa huyo baada ya kuwafikisha askari katika eneo hilo alijaribu kutoa ishara kwa wenzake.
Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa baada ya kufika hapa, kumbe nia yake ilitaka askari wetu wote wauawe. Wakati tumeingia katika eneo tukasikia anasema shemeji, tukajua kumekucha. Baada ya kumaliza kusema shemeji, risasi zikaanza kumiminika kama mvua kutokea pande mbili katika mlima huu. Askari wetu ambao walikuwa wamevaa bulletproof, risasi zile hazikuweza kuwajeruhi, lakini zikamjeruhi mwenzao huyu bwana Hashim na akapoteza maisha pale pale. Katika mapambano hayo yaliyochukua zaidi ya dakika 45, majambazi wote waliuawa.
Hatutaruhusu mtu yoyote yule anayetaka kufanya jaribio lolote lile la kupoteza amani yetu na usalama wa nchi yetu.
Hii si mara ya kwanza kwa wakazi wa kata hii kushuhudia mauaji kama haya.
Matukio haya yamekuwa yakitokea kila wakati kwa sababu ya mazingira mabaya ya kata yetu ya Kishiri. Kwanza, giza ni kubwa sana, hatuna miundombinu ya umeme.
Inahimiza serikali ikiwezekana kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani watujengee angalau kituo kata zote mbili, Kishiri na Igoma, hasa kikubwa zaidi.
Aidha, katika tukio hilo licha ya askari mmoja kujeruhiwa, jeshi hilo limefanikiwa kukamata bunduki mbili AK47 na FN zikiwa na magazini 3 na risasi 74, ambapo miili ya marehemu imehifadhiwa kwenye hospitali ya rufaa Bugando. Innocent Alois, AzamNews Mwanza.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameliahirisha bunge hii leo hadi mwishoni mwa mwezi Januari mwaka ujao, huku akiwahakikishia Watanzania kuwa serikali yao itaendelea kuongeza kasi katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ili kuboresha ustawi wa wananchi na kuinua uchumi wa nchi kwa ujumla. Mwandishi wetu Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Mkutano wa Bunge la 13 ulianza Novemba 6 mwaka huu, ambapo shughuli mbalimbali zilifanywa na wabunge ikiwemo maswali ya papo kwa papo kwa waziri mkuu na maswali ya kawaida pamoja na kupitishwa maazimio matatu ikiwemo la kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na kupitishwa kwa mswada wa sheria ya huduma ndogo za fedha.
Serikali itaongeza kasi katika kutekeleza na kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo kwa kadiri hali ya uchumi itakavyokuwa inaruhusu.
Mapema bunge lilipitisha mswada wa sheria ya huduma ndogo za fedha ambapo waziri wa fedha na mipango pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali wakajibu baadhi ya hoja ambazo ziliibuka katika mjadala ambao wabunge walikuwa wakichangia. Lakini vile vile spika wa bunge naye akatoa mapendekezo yake ya kwamba basi kanuni ziweze kuharakishwa ili sheria hiyo ianze kutumika.
Sheria hii inalenga kusimamia na kudhibiti biashara ya huduma ndogo za fedha pamoja na kuwawezesha watumiaji wa huduma ndogo za fedha. Hivyo vikundi vya upatu haviwezi kusimamiwa chini ya sheria hii kwa sababu havijihusishi na biashara ya huduma ndogo za fedha. Na kwa lile la pili, tunapokea ushauri. Sheria hii pamoja na mambo mengine imeainisha taratibu za kuwalinda watumiaji wa huduma ndogo za fedha, ikiwa ni pamoja na kuwapa elimu ya fedha na masuala ya udhibiti wa mikataba ya wakopaji.
Kwa upande wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mtazamo wake ni kwamba masuala haya ya microfinance sio sehemu ya masuala ya muungano, na hilo nimeliconfirm kwa kuzungumza na mwanasheria mkuu wa Zanzibar.
Lakini pia miswada minne imesomwa hapa bungeni kwa mara ya kwanza, ikiwemo ule mswada wa vyama vya siasa wa mwaka 2018. Estabela Malisa, AzamNews, Dodoma.
Naam, ni wakati sasa wa kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Halima Shebuge yuko tayari kutujuza.
Habari za usiku na karibu katika taarifa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mimi ni Halima Shebuge na kwa usiku wa leo tunatarajia hali ya mvua nyepesi katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani, na hii ikiwa ni katika visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Lindi, Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Morogoro, na vile vile katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, mkoa wa Mwanza unatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo pamoja na mkoa wa Kigoma magharibi mwa nchi na nyanda za juu kusini katika mikoa ya Mbeya. Na ngurumo za radi zinatarajiwa kusikika pamoja na mawingu katika mikoa ya Mara, Shinyanga pamoja na mkoa wa Tabora, huku upepo wa bahari ya Hindi ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki na kufanya hali ya bahari kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Hapo kesho katika mikoa ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika mikoa ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na jiji la Dar es Salaam. Mvua hizi pia kunatarajiwa kuwa na vipindi vifupi vya jua na kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa katika jiji la Dar es Salaam, hiyo ikufikia nyuzi joto 34. Katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua, wakati katika mikoa inayozunguka ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika mikoa ya Kagera, Mwanza na huku mkoa wa Shinyanga na Mara ukitarajiwa kuwa na hali ya ukavu, lakini kutakuwa na mawingu na ngurumo za radi. Magharibi mwa nchi hapo kesho pia kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika mkoa wa Kigoma, mvua zinazotarajiwa kuambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Lakini katika mkoa wa Rukwa kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua, wakati katikati mwa nchi katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma kukitarajiwa kuwa na hali ya ukavu, lakini mkoani Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Katika mikoa ya nyanda za juu kusini hapo kesho pia kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua, lakini hii inatarajiwa kuwa ni mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi virefu vya jua. Na katika mikoa ya pwani ya kusini, mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara pia hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi Vipindi vifupi vya jua. Ni hayo tu kutoka utabiri wa hali ya hewa kwa usiku wa leo. Mimi ni Halima Shebuge, endelea kufuatilia matangazo yetu.
Na kwa wakati huu tukupatie sehemu ya muktasari wetu wa habari na kukumbusha tu kwamba hii ni AzamNews. Mfanyabiashara buruzwa mahakamani huko Moshi akituhumiwa kumhonga afisa wa mamlaka ya mapato. Na upatikanaji wa leseni za udereva waendelea kutafutiwa ufumbuzi. TRA yawataka madereva kuwa wavumilivu.
Kamati ya Fedha, Biashara na Kilimo ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar imepongeza juhudi zinazofanywa na kampuni za SSB kwa kuzalisha bidhaa zilizojipatia tuzo za kimataifa kwa ubora, na pia imeridhishwa na taarifa kuwa zinachangia pato la taifa kwa kulipa kodi ya takriban shilingi bilioni 11. Kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wake Dr. Mwinyi Haji Makame leo imehitimisha ziara yake ya kutembelea viwanda vya mwekezaji mzawa Said Salim Bakhresa kwa kuzuru kiwanda cha usagishaji unga kilichopo Buguruni jijini Dar es Salaam. Rahabu Fred anaeleza zaidi.
Lakini naona hii maneno ya vijana fantastic.
Kamati hii mara baada ya kuwasili kwenye kiwanda hicho cha unga cha Buguruni ilipata nafasi ya kupata maelezo juu ya ufanisi wa kiwanda pamoja na mchango wake kwenye pato la taifa.
Kwa ujumla mpaka leo kwenye viwanda hivi vya SSB peke yake, Said Salim Bakhresa ameweza kuwekeza zaidi ya bilioni 230, na kwa mwaka jana tu tulichangia kwa SSB peke yake kupitia kodi bilioni 11.
Aidha, afisa huyo akazungumzia changamoto ya uwepo wa mamlaka nyingi zinazosimamia biashara, jambo ambalo linaongeza urasimu wa upatikanaji wa vibali kwenye usafirishaji wa bidhaa kwenda nje ya nchi.
Ile pumba sisi soko letu kubwa ni nje ya nchi. Changamoto inakuja ni kwamba kuna tozo ambazo Wizara ya Kilimo inatambua kile ni chakula, Wizara ya Mifugo inatambua kile ni chakula cha mifugo. Kwa wote wanawatoza tozo za aina moja, kiasi kwamba inakuwa inaongeza gharama zetu za uzalishaji wa ile pumba, tunapata shida kukua washindani kwenye soko la dunia.
Meneja udhibiti ubora wa viwanda vya unga vya SSB Idi Mvungi anaeleza mfumo wa ubora wa kuandaa bidhaa hiyo.
Wakati wa kusaga, wakati wa kusafisha, mchakato wa kuhakikisha ubora wa bidhaa unaendelea. Sample zinapelekwa, tuna maabara kubwa ya kisasa, sample zinapelekwa pale, inachekiwa, ikiwa iko okay, basi prosesi nyingine, mchakato mwingine unaendelea.
Kamati hiyo ambayo imejipatia uzoefu wa uzalishaji viwandani imesema itazifikisha changamoto hizo kwenye kikao cha Baraza la Wawakilishi Zanzibar na kutoa mapendekezo yatakayosaidia ustawi wa viwanda.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Jenista Mhagama amewatoa hofu wastaafu kuhusiana na sheria mpya ya sekta ya hifadhi ya huduma za jamii ambayo imeweka utaratibu wa kulipa mafao kwa mkupuo za asilimia 25 huku asilimia nyingine 75 iliyobaki ikilipwa kwa mwezi kama mshahara kwa mstaafu katika kipindi cha miaka 12 na nusu. Akizungumza na mwandishi wetu Estabela Malisa huko mjini Dodoma, Waziri Mhagama amesema sheria hiyo ni salama kwa wastaafu na itawanufaisha tofauti na ilivyokuwa hapo awali, na kwamba itawahusu waliostaafu baada ya sheria hiyo kutungwa.
Kwa hiyo sasa mafao yatalipwa ile lump sum, labda mafao ya mkupuo itakuwa ni asilimia 25, lakini mafao sasa ya mwezi yatakuwa ni asilimia 75. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mafao ya malipo ya pensheni kwa mwezi yatakuwa yameongezeka na yatakuwa makubwa kuliko yale ya mkupuo. Na hiyo itawasaidia sana wastaafu, kwa sababu mstaafu atakapostaafu ataendelea kulipwa pensheni yake ya mwezi ikiwa imeongezeka kuliko ilivyokuwa mwanzo.
Mheshimiwa, tulikuwa tunataka kufahamu sheria hii ya mafao imeanza lini rasmi?
Sheria hizi zote zimeanza kutumika rasmi tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2018. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba zitaweza sasa kutusaidia. Huko nyuma tulikuwa na shida kubwa kwa sababu hii mifuko kwanza ilikuwa mingi na gharama za uendeshaji wa hii mifuko zilikuwa kubwa sana. Ukiangalia tu mifuko hiyo minne ama mifuko mitano iliyokuwa mwanzo, ulikuwa na wakurugenzi wakuu, idadi hiyo ya mifuko ambayo ilikuwa mwanzo, lakini sasa tutakuwa na wakurugenzi wakuu wawili tu.
Kwa hiyo sheria hii itawagusa wastaafu wote au ni kuanzia hapa tu sheria ilipoanza kutumika?
Ni kuanzia sheria itakapoanza, kuanzia tarehe ile ambayo sheria imeanza. Lakini wale ambao wamestaafu kabla sheria kuanza, wao wana utaratibu wao wa kufanyiwa malipo yao ya pensheni.
Lakini kumekuwa kuna sintofahamu kwa wananchi, yani uelewa mdogo. Mnatumia nafasi gani sasa kuelimisha wananchi ili waweze kufahamu kuhusiana na mafao haya?
Kwanza naomba tu niwape uhakika wa Tanzania na watumishi wote waliostaafu na wanaoelekea kustaafu, lakini na walioko kazini kwa sasa, kwamba mfumo tuliounda wa pensheni ni mfumo ambao ni imara na endelevu. Kwa sababu baada ya kufanya utathmini wa mifuko, kama tusingefanya mageuzi haya, kuna baadhi ya mifuko ilikokuwa inaelekea hakukuwa kuzuri, ingeweza kufa kwa wakati wowote ule.
Kwa hiyo hayo mafao ya kila mwezi ambayo watakuwa wanalipwa ni sawa na mshahara au itazidi mshahara ambao walikuwa wanalipwa?
Kabisa. Ongezeko tunalolisema litategemea na thamani ya shilingi na thamani ya shilingi inapopanda, kwa hiyo kutakuwa na utaratibu wa kimfumo wa ukokotoaji ambao utakuwa unaongeza pia thamani ya pensheni ya mwezi kwa mtumishi.
Raia mmoja mwenye asili ya Kiasia, Suresh Babu Kakolu, amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi hii leo akituhumiwa kutoa hongo ya shilingi milioni 4 kwa meneja wa mamlaka ya mapato nchini TRA mkoani Kilimanjaro, Msafiri Mbibo, ili apatiwe msamaha wa kodi. Enos Masanja ana taarifa zaidi.
Suresh Babu Kakolu ambaye ni meneja wa fedha katika makampuni ya Dot Service Limited na General Nile Company for Roads and Bridges amesomewa mashtaka hayo katika mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi mbele ya hakimu Sofia Masati. Mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Rehema Mteta amedai mahakamani hapo kuwa Kakolu ambaye ana hati ya kusafiria iliyotolewa nchini Uganda anadaiwa kutenda kosa hilo kinyume cha kifungu namba 15 cha sheria ya namba 11 ya mwaka 2007 ya kuzuia na kupambana na rushwa. Anadaiwa kutoa hongo ya dola za Kimarekani 2000 ambazo ni sawa na fedha za Kitanzania shilingi milioni 4 kwa meneja wa TRA mkoani Kilimanjaro Msafiri Mbibo ili apewe msamaha wa kodi ya shilingi bilioni 6.6 ambayo makampuni yake yanadaiwa na mamlaka hiyo ya mapato. Mshtakiwa huyo amekana mashtaka hayo na mahakama imemtaka kutafuta wadhamini wawili wenye shilingi milioni 10 kila mmoja, kutosafiri nje ya nchi na kukabidhi hati yake ya kusafiria. Hata hivyo ameshindwa kutimiza masharti hayo ya dhamana na amerejeshwa rumande hadi Novemba 30 mwaka huu kesi yake itakapotajwa tena. Enos Masanja, AzamNews, Moshi.
Siku moja baada ya aliyekuwa mbunge wa Temeke kupitia chama cha wananchi CUF Abdallah Mtolea kujiuzulu ubunge, chama hicho kimesema sababu zilizotolewa na Mtolea hazina mashiko ila ni matamanio tu yanayowakuta baadhi ya wanasiasa kupata nyadhifa zingine. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa habari na uhusiano wa chama hicho Abdul Kambaya.
Kwa kuwa huku kuna mgogoro na hapati ushirikiano huo anaosema, ingawa sio sababu sahihi, basi kama kuna chama cha kujiunga nacho ilikuwa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho yeye mwenyewe ametumia jukwaa la bunge kukiri kwamba wamempa ushirikiano wa kutosha. Matamanio ya kuwa watu fulani kwenye serikali ya nchi hii yanawaharibu wanasiasa.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amekipiga marufuku kiwanda cha mbolea cha Minjingu kutumia anwani ya nchi ya Kenya katika vifungashio vya mbolea hiyo na kuanza mara moja kutumia anwani ya Tanzania ili kujitangaza nje ya mipaka. Maagizo kama haya yaliwahi kutolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini kiwanda hicho hakijatekeleza kwa kiwango kinachotakiwa, jambo ambalo makamu wa rais anasema si sawa. Helen Kawiche anatueleza zaidi.
Marufuku hiyo ya makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan inakuja mara baada ya kiwanda hiki cha mbolea Minjingu kuchelewa kutekeleza maagizo ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa aliyotoa wakati alipozuru kiwandani hapa mwaka jana.
Niwapongeze kwamba mmeanza kufanya hiyo mifuko, lakini Ndugu zangu hao walipokuja kusurvey walikuwa very bitter. Wakaniambia, mheshimiwa bwana, wale watu bado wanaendelea. Mifuko yao mpaka picha wamenionyesha, si unaona? Tumepiga picha ya mifuko hii hapa. Sasa naomba basi phase out ile stock ya mifuko iliyobakia haraka haraka ili mifuko itakayokuwa packed iwe ya Tanzania.
Kiwanda hiki ni kiwanda pekee kwenye nchi yetu, ndio kiwanda pekee ambacho taifa linajivunia, na kwa heshima kubwa kabisa kiwanda hiki kiko kwenye mkoa wetu wa Manyara. Kwa mimi kama mkuu wa mkoa, kiwanda hiki ni fahari kwangu, ni fahari ya Wanamanyara, na lazima sisi tukibebe kwa namna yoyote ile ambayo inawezekana.
Mama Samia Suluhu Hassan leo ametembelea kiwanda cha mbolea Minjingu, mamlaka ya maji usafi wa mazingira ya mji wa Babati BAWASA, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara, kuzindua barabara za mji wa Babati na kuzungumza na wananchi. Helen Kawiche, AzamNews, Manyara.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema imekamilisha mipango ya mikakati yote ya kuondoa changamoto za upatikanaji wa leseni za udereva wa vyombo mbalimbali vya usafiri hapa nchini kwa kuboresha mfumo wa kutoa leseni hizo. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa huduma ya elimu kwa mlipa kodi wa mamlaka hiyo Richard Kayombo, ambaye amekiri kuwapo kwa changamoto hiyo tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Ni takribani mwaka mmoja sasa tangu kuanza kwa changamoto ya upatikanaji wa leseni kwa madereva wa vyombo mbalimbali vya moto hapa nchini ikiwemo magari, hatua ambayo imekuwa ikilalamikiwa na madereva wa vyombo hivyo. Madereva hao wamekuwa wakipewa risiti za malipo baada ya kulipia leseni katika Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, huku wakidai kuwa risiti hizo zimekuwa zikipotea na nyingine kuchanika, jambo ambalo linasababisha usumbufu kwao.
Mtu anapewa kile karatasi anakaa nacho kwa muda mrefu, matokeo yake kinakuja kupotea, inakuwa ni usumbufu tena kwenye kupata leseni yake.
Huwa mara nyingi naweza kushangaa bahati mbaya labda karatasi iliyotugia imeloa, umeelewa bana, polisi njiani kwa kuelewi.
Kama ukilipa labda ukuwekee muda ukwenda kuchukua na kulipa na kuchukua leseni yako kwa muda.
Akitoa ufafanuzi wa changamoto hiyo, mkurugenzi wa huduma ya elimu kwa mlipa kodi TRA Richard Kayombo amesema changamoto hiyo imetokana na mamlaka hiyo kubadilisha mkandarasi anayeshughulikia leseni hizo pamoja na kuboresha mfumo wa utolewaji wa leseni, jambo ambalo wamekubaliana na jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani.
Changamoto hiyo imeanza mwanzo wa mwaka huu na ilikuwa imelenga kuboresha mfumo wetu na kuboresha pia leseni zetu ili ziweze kukidhi mahitaji ya kisasa, ikiwemo kukidhi mahitaji ya polisi kuweza kukata point pale ambapo mtu amefanya makosa na vile kukusanya takwimu mbalimbali za ajali zinazotokana na dereva. Kwa hiyo nia ni kuboresha na kuhakikisha kwamba pia hazigushiwi.
Kwa mujibu wa Kayombo, changamoto hiyo itaisha mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka huu. Upendo Michael, AzamNews, Dar es Salaam.
Ofisi ya Taifa ya Viwango ya Uganda UNBS imesema zaidi ya 50% ya bidhaa zilizo sokoni nchini humo ni feki na kwamba tayari inafanya juhudi za kukabiliana na hali hiyo, ikiwemo kufanya ziara za kushtukiza katika maeneo mbalimbali ya kibiashara. Kasim Kaira ameshuhudia operesheni inayofanywa na maafisa wa ofisi hiyo ya viwango nchini Uganda.
Ziara ya kushtukiza kwenye jengo kubwa zaidi mjini panapouzwa bidhaa za kielektroniki. Nia kutafuta, kushika na baadaye kuangamiza bidhaa zisizotimiza viwango vya kimataifa. Mamlaka inayoangalia thamani ya bidhaa zinazoingizwa nchini, yani Uganda National Bureau of Standards, imeamkia asubuhi ya leo kufanya operesheni kubwa kabisa kujaribu kuangalia kama kuna bidhaa zinazoingia nchini Uganda ambazo huenda ziko chini ya kiwango cha kimataifa. Tayari takwimu zimeonyesha kwamba 54% ya bidhaa zinazoingizwa nchini Uganda ni feki, na hivyo labda kazi hii ya UNBS itakuwa na maana katika operesheni kama hizi.
We found out most of the electrical items, especially cables and lamps and brands that we have already tested, we found them not to meet standards.
Tulikuta bidhaa nyingi za kielektroniki zipo chini ya viwango, hasa nyanya na taa. Nyingi tulizopima zimefeli viwango. Nia yetu ni kuwinda bidhaa hizo ili tuziondoe sokoni.
We do this because the sale of substandard products is also an offense.
Tunafanya hivi pia kwa sababu kuuza bidhaa hizo ni kinyume cha sheria, na hivyo tunataka tuhakikishe wauza rejareja wanazingatia viwango.
So we are here to ensure that even the retail outlets comply to selling products that meet standards.
Wenyewe mbali na kuhuzunishwa na saa za kutoweza kupokea wateja wao, Wanafurahia operesheni ambayo inagusa ushindani usio sawia.
Abantu baleeta ebintu byabwe nga naye anoonya mbeera olw'ensonga nti ebintu ogenda n'ofuna ekintu nga tosobola kumalako na mbeera eriwo, oba okitegeera nti buli omu kati gwe oyinza oli nga bagitunda 3,000, oba okitegeera.
Bidhaa zangu zote zimekutwa kuwa sawa na hivyo nasikia raha, nataka niendeleze kiwango hicho. Bila shaka tuna bidhaa nyingi humu mjini ambazo ni feki na watu wana ada ya kukimbilia vitu vya bei ya chini.
So kati tosobola oluusi kujja kugula wange 5,000, olina kugenda wa 2,000, naye enjawulo ogifuna omaze okukola nga kimaze okubijjira.
Mfano mimi nauza taa zangu kwa shilingi 5,000, mtu anakimbilia kununua 3,000 mpaka aifikishe nyumbani ndo anajua alichonunua na tayari amepata hasara.
Biashara yetu hii imeathirika sana wakati wa misako hii ikiendelea. Sina imani ya kuuza baadaye, kwani saa hizi ndizo saa za biashara kawaida hapa. Nashangaa hizi bidhaa zilizolipiwa kodi au ushuru kabla ya kuingizwa nchini. Je, wanaolipishwa hawaoni mitindo?
Mpaka sasa tani 400 za bidhaa tofauti ndizo zimeangamizwa tangu kampeni hii kuanzishwa, lakini inaonekana vile juhudi zinavyoendelezwa ndivyo na matapeli wanaiga mbinu mpya. Ni kama mchezo wa paka na panya ambapo hutamalizika haraka. Kasim Kaira, AzamNews, Kampala.
Serikali imesema mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini imeimarisha udhibiti wa dawa zinazopita mipakani na hivyo kupunguza uingizaji wa dawa hizo kwa mwaka 2017, ambapo idadi ya watu waliokamatwa imeongezeka kutoka 716 kwa mwaka 2016 hadi kufikia watu 1005 kwa mwaka 2017. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Jenista Mhagama ameyasema hayo bungeni mjini Dodoma hivi leo wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema mkoa wa Mara ndio kinara katika mikoa minane inayojihusisha na kilimo cha bangi hapa nchini.
Kwa hiyo unaona hata idadi ya watu ambao tumewakamata katika kipindi hiki imeongezeka sana kutoka watu 716 mpaka watu 1005. Kwa hiyo kazi kubwa sana imefanywa na mamlaka. Lakini vile vile ukamataji wa mirungi uliongezeka kutoka tani 21.6 kwa mwaka 2016 hadi kufikia tani 67.8 kwa mwaka 2017. Kwa hiyo ongezeko hilo pia ni zaidi ya mara tatu, lakini idadi ya watuhumiwa ilipungua kutoka watu 2397 mwaka 2016 hadi 1797 kwa mwaka 2017.
Sasa baada ya mamlaka kuingia, tulifanya juhudi za pamoja kupitia Mheshimiwa Waziri na serikali kwa ujumla, tukatafuta sehemu ambapo tungeweza kununua methadone kwa bei rahisi. Kwa hiyo tuliacha kununua methadone Canada, tukaanza kununua methadone kutoka India, ambapo kilo moja inauzwa dola 650, na sasa hivi nchi yetu inatumia kilo 300 kwa mwaka.
Baadhi ya wakulima wa zao la muhogo wamedai kukosa soko licha ya serikali kuwahamasisha kulima kwa wingi zao hilo kwa kile kilichoelezwa kuwa kuna soko la uhakika kutoka China. Jamal Hashim anaarifu zaidi.
Hapa ni Handeni, kijiji cha Mandela, mkoa wa Tanga. Mmoja wa wakulima ambaye amehamasika kulima zao hilo la muhogo akiwa na mtizamo tofauti juu ya soko. Huyu ni Mama Mwantumu Mahiza ambaye ni skauti mkuu nchini. Hivi sasa yupo katika hatua za mavuno baada ya kusubiri kwa muda.
Kikubwa ni kuwa na kiwanda, kwa sababu wananchi wengi wameitika kilimo hiki cha muhogo, lakini haitoshi kusema tunamtegemea mwenye kiwanda mmoja ambaye tumeona pia uwezo wake ni mdogo na wanaomtegemea ni wengi. Kwa hiyo sisi tungeshauri tu serikali yetu iwezeshe wale wote wenye dhamira ya kuwekeza wawekeze kwenye zao hili, kwa sababu moja, halidumu, limekaa sana shambani ni mwaka mmoja.
Kuna changamoto nyingi katika kilimo hiki cha mihogo, lakini naibu waziri wa kilimo Omar Mgumba ana maoni juu ya uzalishaji wa kilimo hiki cha mihogo.
Gharama zetu za kuzalisha muhogo ziko juu zaidi kuliko bei inayotolewa na wenzetu wanunuzi kule China. Kwa hiyo kwa mfano kilo moja kununua ya muhogo hapa Tanzania wananunua kati ya shilingi 100 mpaka shilingi 150. Kwa hiyo mkulima akichukua hiyo shilingi 150 na akilinganisha na bei anauzia Tandale, Morogoro, Mkuranga, anaona ni bei kubwa zaidi kuliko kwenda kuuzia China. Kwa hiyo tukagundua kwamba kwa muhogo kawa tumezalisha lakini hauziki.
Na hapa tumepata fundisho kubwa sana.
Kwa kiasi kikubwa mwamko unaonekana katika kilimo hiki cha mihogo utaongezeka endapo soko hilo la China litaanza kununua shehena za kutosha na bei kuongezeka. Muhogo ni zao muhimu sana kwa chakula na biashara. Kwa sasa watu zaidi ya milioni 800 duniani hutegemea zao hilo kwa chakula, na barani Afrika watu wanategemea muhogo ni milioni 300. Nchi ya kwanza katika uzalishaji wa muhogo duniani ni Nigeria, ambayo huzalisha tani milioni 52 za muhogo kwa mwaka. Tanzania huzalisha tani milioni 700 kwa mwaka, na mikoa inayozalisha mihogo kwa wingi ni ya kanda ya Ziwa, Mwanza, Kagera, Geita, Mara, Shinyanga na Simiyu. Mikoa ya Kusini, Lindi, Mtwara na Ruvuma, mikoa ya Pwani ya Mashariki, Tanga, Morogoro, Pwani na Dar es Salaam, na hali kadhalika visiwa vya Unguja. Mimi ni Jamal Hashim wa AzamNews.
Matumizi ya minazi katika shughuli nyingine za kibinadamu yanatajwa kwa moja wapo ya sababu ya kuadimika kwa nazi huko Zanzibar. Ukataji wa minazi kwa ajili ya ujenzi na uchumaji wa madafu ni miongoni mwa mambo yanayochangia katika kuadimika kwa bidhaa hiyo, hali inayowalazimu wafanyabiashara kuagiza nazi kutoka maeneo mengine ya Tanzania bara. Mtumwa Said ana taarifa kamili.
Katika miaka ya nyuma, Zanzibar ilikuwa na uwezo wa kuzalisha tani zaidi ya 19,000 kwa mwaka, lakini uzalishaji umeendelea kupungua siku hadi siku kutokana na miti ya minazi kukatwa kwa ajili ya ujenzi na hata kutengeneza thamani za majumbani. Nyuma yangu ni baadhi tu ya minazi. Nazi ni zao ambalo linategemewa sana kwa mapishi mbalimbali hasa kwa watu wa pwani. Lakini visiwani Zanzibar, bei ya nazi inaonekana kwa juu kutokana sasa inategemea soko lake kubwa kutoka Bagamoyo, Tanga na Kilwa. Watumiaji wa bidhaa hii wanaeleza jinsi ya upandaji wa bei ya nazi unavyowapa wakati mgumu, hasa wananchi wenye kipato cha chini.
Hata mnazi ukiupandisha kama ile minazi yetu ya kizamani, unakuta nazi haikai juu, watu wanakula madafu kwa sababu dafu moja linauzwa 1000. Mtu atasubiri mkulima isubiriwe nazi, akati akiangua madafu tu dakika 5 kashapata yale. Ina maana nazi haikui kwa sababu dafu kwanza linakuwa baadaye ndio ijue nazi.
Sasa ukiangalia kama hivyo, utakifika hapa hutaweza kuuza nazi 700. Wewe zikishafika soko kuu unanunua wewe 1000, kubwa 1100. Hapo pana usafiri, gari, mchukuaji, hata zikifika hapa zinagharimu karibuni 1200, 250.
Na vile vile pia wanaikata makuti machanga yale pale ambayo yanasababisha pengine izaliwe nazi pale, wanakata wanatengenezea decoration wageni. Hasa vitu kama hivyo pia inasababisha minazi kupotea. Kwa hiyo mimi nashauri serikali itie nguvu kubwa sana na ihamasishe kupanda minazi na izuie kukatwa kwa minazi ovyo ovyo.
Mkurugenzi idara ya misitu na maliasili zisizorejesheka Sudi Mohamed amesema ni kweli kwamba soko la nazi limepungua visiwani humu na kwamba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo kwenye mkakati wa kulinusuru zao hilo.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi imekuja na mpango mkakati wa kuendeleza zao la nazi Zanzibar, na tayari hivi sasa umeshatayarishwa programu nzima ambayo ina karibu gharama bilioni 5 ya kuweza kurejesha zao la nazi, na hii ni program ya miaka 5.
Hapo zamani Zanzibar ilikuwa nchi ya pili kusafirisha nazi, lakini kwa sasa inategemea nazi kutoka Tanzania bara, na hii inatokana tu kukithiri kwa ukataji wa minazi ovyo, hasa katika shughuli za kutengeneza thamani za ndani. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, AzamNews.
Baada ya taarifa hiyo ya Mtumwa Said kutoka huko Zanzibar, hebu tukupatie kwa mara nyingine muktasari wa habari zetu kabla ya kuhitimisha taarifa hii ya habari.
Watu wasiotutakia mema walisema zimefutiliwa mbali, zimefyekelewa mbali.
Benki ya Dunia yaipatia Tanzania shilingi bilioni 680 za miradi ya maendeleo.
Benki wanafanya hiyo kazi kuingiza kwenye akaunti za wanachama.
Hatimaye wakulima wa korosho waanza kulipwa, zoezi kuendelea kwa juma zima.
Katika mapambano hayo yaliyochukua zaidi ya dakika 45, majambazi wote waliuawa.
Watuhumiwa 7 wa ujambazi wauawa huko Mwanza, silaha mbalimbali zakamatwa.
Ni ajali ya kawaida ambayo inaweza kujitokeza katika mapambano.
Na Tanzania apoteza mwanajeshi mmoja kati ya walinda amani 7 waliouawa huko DRC.
Na ndio tumekamilisha taarifa yetu ya habari. Nikukumbushe tu kwa wale wanaofuatilia habari za michezo, utaungana naye Fatma Chikawe kwa habari hizo kwenye channel ya 102 Azam, kumradhi 106 Azam Sports 2. Kwa wakati huu ndio tumekamilisha taarifa yetu ya habari. Mimi ni Baruan Muhuza,
Fatma Almas Nyangasa.
Asante na usiku mwema.